Dhidi ya Yanga tarehe 30 ya mwezi huu. Ni mchezo mkubwa, ni mchezo muhimu, ni mchezo ambao walau unaweza kwenda kuwafariji mashabiki wetu baada ya kupitia magumu siku ya Jumapili, kwa maana ya kwenye mchezo wa robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa tunakwenda kwenye mchezo wa tarehe 30 dhidi ya Yanga kwa ajili ya kwenda walau kutafuta ushindi ambao utarejesha kidogo tabasamu kwa mashabiki wetu, na niseme tu kwamba tumeuchukulia very serious mchezo huu, na ndio maana tumeingia kambini mapema. Tumerejea jana tu, tungeweza kuwapa nyota wetu muda kidogo wa mapumziko, walau wakae nyumbani na familia, lakini kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, kutokana na umuhimu wa mchezo wenyewe, tumewambia bana, rudini tuendelee na maandalizi, na tumeingia rasmi kambini hii leo tayari kuanza kumwinda mwananchi. Sisi ndio timu wenye mashabiki bora Tanzania, na hilo halina ubishi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuonesha hilo siku ya tarehe 30. Twendeni tukawashangilie wachezaji wetu. Jana wengi hawakupata fursa ya kuja kuwapongeza wachezaji wetu wakati tunarejea kutoka Afrika Kusini. Tutumie mchezo wa tarehe 30 kwenda kuwapongeza. Ni wachezaji ambao wameipa heshima kubwa Simba Sports Club, ni wachezaji ambao wameipa heshima kubwa Tanzania. Yes, tumetolewa kwenye michuano ya Afrika, lakini kila mmoja ana appreciate kile ambacho tumekifanya, kila mmoja ameridhika na kile ambacho tumekifanya. Kila ambaye ametazama mchezo Afrika na nje ya Afrika anafahamu kile ambacho Simba Sports wamekifanya. Kwa hiyo kila mmoja ni wakati wake wa kujivunia wachezaji wetu, ni wakati wa kujivunia Simba yao. Kwa hiyo tarehe 30 twende tukaone nyota wetu, tuwapongeze. Ni mashujaa wa Afrika, ni watu ambao wamefanya Simba pamoja na kutolewa, lakini ikasalia kuwa gumzo barani Afrika. Ni watu ambao tumetolewa kishujaa kweli kweli. Kwa upande wetu kama Simba tumeumaliza rasmi msimu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika. Tumejifunza mengi hapa ambayo tunakwenda kuwafanyia kazi msimu unaokuja. Uzuri ni kwamba katika maisha ni lazima kila siku upate somo jipya. Msimu huu kuna jambo kubwa ambalo tumejifunza na hilo na kwenda kulifanyia kazi msimu unaokuja. Tumeishia robo finali, ni robo finali yetu ya tatu. Kwenye maisha unatakiwa upige hatua kila siku kwenda mbele, usibaki hapo hapo. Lakini kama mambo yanakuwa magumu, hausogei kwenda mbele, jitahidi sana usipige hatua kurudi nyuma. Simba tumejitahidi sana, huu ni mwaka wa tatu, hatujapiga hatua kurudi nyuma, tumeweza kumaintain, tumeweza kuwa na consistency. Kwa hilo tuna cha kujivunia. Kwa hiyo msimu ujao tutaanzia hapa kwenye robo finali kuitafuta nusu finali na finali, na hilo kwa Simba linawezekana sana kulingana na kile ambacho nimesema awali kwamba tumejifunza pakubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba, tulikuwa nao tangu katika mechi hatua ya kwanza, hatua ya pili, tukaangukia kombe la shirikisho, tukaja mechi zote sita za hatua ya makundi na mechi mbili za robo finali. Wamekuwa nasi bega kwa bega, wametushika mkono, wameingia viwanjani kwa wingi. Mimi niseme sana kwa niaba ya management ya klabu ya Simba tunasema asanteni sana mashabiki wetu, mmetuheshimisha na poleni kwa matokeo. Tunakwenda kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Msiwe na mashaka hata kidogo, timu yenu ni timu ya kujivunia. Msimu huu umeisha, tunajipanga kwa msimu ujao kwenye level ya kimataifa, na ninawaahidi mashabiki wetu kwamba muda wa wanasimba kufurahia mafanikio makubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa hayako mbali. Tunaendelea kuboresha timu yetu na muda si mrefu tutakuwa bora bora kweli kweli, na nyinyi nasema ni mashabiki bora, haijawahi kutokea Tanzania hii.